Nimetembelea ghala hilo ambalo limejengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 36 kwa nguvu za wananchi wakisaidiwa na halmashauri yao ya wilaya ya Mbarali pamoja na wadau wengine wa kilimo, na kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wamesema dhana ya utawala bora imetoweka, viongozi wamekosa hofu na kuamua kutumia madaraka vibaya kujinufaisha kwa mali za wananchi. Eneo la Itulo lina hekta 900 za umwagiliaji ambazo zina uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 5400 za mpunga, na wakulima wanasema iwapo watahujumiwa ghala hilo watakosa zaidi ya shilingi milioni 100 ambazo wangeweza kupata kama mkopo wa kusaidia shughuli za miradi yao ya maendeleo.
Athari zitakazotupata, nakumbuka kwamba tutarudi kule nyuma ambako tulikuwa tukihangaika sana, hasa walanguzi walikuwa wanatutesa sana, wananunua mpunga kwa bei ndogo na wanapima kiasi kikubwa ambacho kwa kweli tulikuwa tunaumia.
Kweli nazungumza kwa uchungu kwamba imeonekana halmashauri ya kijiji haijawajali watu wake, kwa sababu hivi vyombo ukiviangalia kitaifa viko kwenye sera.
Katika eneo la ghala hilo, wahisani walitoa msaada kwa wakulima kwa kujenga mashine yenye thamani ya shilingi milioni 38 kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao ya wakulima, ambapo nimemuuliza mratibu wa programu ya kilimo cha ubia wilayani Mbarali Bwana Rogers Masha kuhusu hatima ya mashine hiyo iwapo ghala hilo litaondoka kwa wananchi.
Kwa sasa kama ghala hili litakuwa la mtu binafsi, kwanza mashine hiyo itaondolewa, kitu cha kwanza, kwa sababu mbia hakuweka mashine kwa ajili ya mtu binafsi.
Nimefika ofisi ya kijiji cha Itulo ambapo mwenyekiti wa kijiji hicho Bwana Christian Mbuji amekiri uongozi kumpangisha mtu binafsi ghala hilo, akidai kuwa ni maamuzi ya serikali ya kijiji na kwamba lakini inawezekana kurejea upya katika mazungumzo.
Huyu aliyepewa akawa amepewa na mkutano, na kama kuna tatizo lingine nje na hapo, basi lije, manake tuzungumze.
Hili ni ghala lililopo katika kijiji cha Itulo ambalo wananchi kwa namna moja ama nyingine wanalalamikia. Nikiripoti kutoka kijiji cha Itulo katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Festus Kagonamo wa ITV.